Haleluya, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunawajia katika kipindi hiki cha live, chakula hiki cha chana ambacho ni hii ni super lunch ya kiroho kwa wewe unayetazama. Najua ukitoka hapa utakaposikiliza kwa makini utajikuta tayari umefunguliwa mambo mengi sana. Ninakwenda kuzungumzia misingi ya ukombozi wa kimwili na kiroho. Yaani watu wengi duniani popote pale unapofahamu, na wewe pia unatazama huku ukiwa unatarajia upate ukombozi fulani kwenye eneo la maisha yako. Nakwenda kuzungumzia msingi wa ukombozi wa maisha ya mwanadamu, na hii itakusaidia ili uepuke njia zingine ambazo haziwezi kukusaidia kwenye maisha yako. Nabii wa Ishara Tanzania anakuja live kutoka katika madhabahu hii ya Lango la Baraka, madhabahu namba 2 chini ya Nabii wa Ishara Tanzania. Na nitaanza na kipengele ambacho kinaweza kukufanya maisha yako yabadilike. Lakini pia nawakaribisha wageni wangu nilionao hapa. Karibuni sana. Mmetoka safari ya mbali, lakini mmeshaingia Lango la Baraka. Leo nimepokea wageni kutoka Nairobi, actually kwa ajili ya kupokea yale mafuta ambayo wamekuwa wakiyaona kwenye mtandao. Na kwa sababu tutakuwa na clip ya ushuhuda kwao, basi hapo ndio watakwenda kujitambulisha. Mungu awabariki sana, lakini mbarikiwe sana kwa ajili ya safari ndefu, mama na binti yako, kwa ajili ya kuja kupokea badiliko. Hii safari mlioianza, mkirudi mnakwenda kubadilika nyinyi na mnakwenda kubadilisha na wengine, kwa maana maisha ya wengine yatakwenda kubadilika kupitia nyinyi, kwa sababu ya haya mafuta mnayokwenda kupokea. Naposema mafuta, wengi huwa wanachukulia mafuta yale yanayouzwa kwenye madhabahu mbalimbali. Nazungumzia mafuta yanayobadilisha maisha ya mtu, sio mafuta ya kujipaka. Maana watu wengi wamenunua mafuta ya kujipaka kwenye madhabahu mbalimbali, wamejipaka wakang'ara miili yao, lakini maisha hayakung'ara. Na nazungumzia mafuta ambayo yakiingia yanachenji maisha ya mtu. Sitachukua muda mrefu sana, dakika chache tu hizi. Ukombozi, tunaanza na ukombozi wa kiroho. Yaani maisha ya mtu ili aweze kuwa yako yamefunguliwa kabisa, hayana tatizo, ni lazima ndani kwanza kuwe hakuna tatizo lolote, awe free kule ndani spiritually, kwa sababu matatizo ya mwanadamu yaliyoko nje huwa yanaanzia ndani. Kwa mtu anapohangaika huku na mambo mengine, lakini shida yake iko ndani. Na ndio maana mara zote mtu akishajua shida yake hawezi kuhangaika kutafuta msaada pengine, kwa sababu tayari atakuwa shida ya mtu inakuwa iko ndani. Na kinachoweza kuondoa shida ya mtu pia ni mabadiliko ya ndani. Hata nyinyi mliokuja hapa mmekuja kwa ajili ya kutafuta mabadiliko ya ndani. Yaani ndani kukishabadilika tayari. Ndani ni nini? Ni moyo na ufahamu. Ufahamu na moyo vikibadilika, mtu ameshabadilika tayari, amekuwa full delivery. Sasa ninachokielezea hapa ni vitu gani vinafunga maisha ya mtu. Cha kwanza, ninaanza hatua ya kwanza ambazo ziko kama hatua tatu hivi. Hatua ya kwanza ya kifungo cha maisha ya mtu ni matatizo ya rohoni, ya kiroho, ambayo na yenyewe imegawanyika, sio aina moja tu. Cha kwanza ni dhambi za mtu ambazo husababisha laana ama kuvamiwa na nguvu za giza. Yaani kabla mtu hajalogwa, kabla mtu hajakuwa na pepo, kabla mtu hajakuwa na mikosi na balaa, kwanza anakuwa ana dhambi inayomtesa yeye au eneo alipo au koo aliyozaliwa. Kuna dhambi inawatesa, ndio inasababisha ateseke mtu.
Kwa hiyo kabla ya mtu kuteseka, nyuma ya mateso ya mtu kuna dhambi. Na naposema dhambi ni yoyote, yani dhambi yoyote ile inaweza ikatesa mtu, hata kama ni kutokufahamu ni dhambi pia. Uvivu ni dhambi pia. Kule kutokuelewa tu ni dhambi, kwamba kwa nini uelewe. Kwa ninapozungumzia dhambi ni yoyote, kule kutokuelewa ni dhambi pia. Kwa hiyo kabla mtu hajashambuliwa na uchawi, hajarogewa biashara yake, kunakuwa kuna dhambi behind, ndio maana yamempata haya. Sasa anachotakiwa mtu ni kupata ufahamu, kujua ni dhambi gani inasababisha mimi nipate matatizo haya. Wewe unatazama pale, unaweza ukajihoji ni dhambi gani? Na mara nyingi watu wanakimbilia dhambi unazozisikia sana zinatajwa. Mimi sio mlevi, mimi sio mzinzi, kwa nini nina maisha haya? Sasa mbele za Mungu dhambi sio hizo. Sio hizo. Dhambi ni kwenye fikra. Yaani fikra ya mtu ikiwa haijui cha kufikiria inakuwa kwenye dhambi tayari. Haijui kufikiria vizuri, ipo kwenye dhambi. Moyo wa mtu ukiwa hujui kukaa vizuri, ila moyo unakuwa kwenye dhambi, inamtia mtu kwenye dhambi. Kwa sababu moyo wa mtu ukiwa na amani wakati wote, na imani wakati wote, na nguvu wakati wote, mtu anafanikiwa. Akili ya mtu ikiwa inaelewa mambo yote, sawa, inajua kupambanua, inajua cha kufanya, mtu anakuwa ameshakuwa delivered tayari. Ndio maana nikasema kabla mtu hajavamiwa na mapepo, anakuwa kwanza moyo wake umeharibika. Na matatizo ya mtu sio lazima awe amevamiwa na pepo. Naweza kama mtu ana pepo kabisa, lakini ana matatizo, ana vifungo kabisa ambavyo shetani amemfungia. Na wakati mwingine watu tunaamini vifungo ni vya shetani, yaani shetani ndio anafunga watu. Nataka niwahakikishie hasa watu wa Mungu, hasa watu wa Mungu, wengi wana vifungo ambavyo sio vya shetani. Kuna nafsi ya mtu, nafsi ya Mungu na nafsi ya shetani. Hivi vitu vitatu vyote huwa vinafanya kazi. Ya mtu inafanya kazi, roho ya mtu, roho ya Mungu na roho mchafu, vyote vinafanyaga kazi. Sasa roho ya mtu ikiwa imeharibikiwa, sio lazima shetani awe ameharibu. Sio lazima awe shetani. Yaani hivi, mtu anaweza akawa mvivu yeye mwenyewe tu kufanya kazi, na wala ikawa wala sio pepo, mwenyewe tu, na maisha yake yakaadhibiwa. Mtu anaweza akawa mchelewaji mwenyewe tu kwa sababu hajaamua kuwahi kazini, na akawa anachelewa kupata wateja kwa sababu anachelewa kazini. Sio lazima awe shetani ndio amempa. Yaani kama vile ilivyo Mungu, Mungu haingilii kufanya mambo ambayo wewe unaweza kufanya. Na shetani huwa hakuletei mambo ambayo anajua itakuwa rahisi wewe kumshinda. Sasa kuletea uvivu, ukiugundua mapema unauepuka tu. Shetani akimletea mtu tatizo linakuwa tatizo zito. Kwa hiyo kuna matatizo mengi ni madogodogo ambayo watu wanayapuuzia kwa wao wenyewe, alafu yanasababisha maisha yao yanaharibika, alafu wanafikiri ni shetani. Lakini wao wenyewe wameharibu maisha yao. Yaani mtu anaweza akawa labda mvivu kwenda ibadani, wakasema eti ni shetani. Sio kila kitu shetani, ni yeye mwenyewe. Shetani hawezi kudili na kauvivu ka kwenda ibadani. Kitu kidogo sana tu, kwa sababu anajua tunaweza kumshinda muda wote. Ukiamua kwenda tena umeshamshinda. Yeye akiamua kukufunga, anakufunga jambo ambalo wewe si rahisi kuelewa. Sasa uvivu tu wa kwenda ibadani haiwezi kusema ni pepo, kwa sababu ile ni wewe mwenyewe. Ukiamua tu niende ibadani unaenda, miguu wala haijafungwa, ipo, inaweza ukafanya kazi, ukatembea, ukafika. Ama nyinyi mmetoka Nairobi mmekuja hapa, hamwezi kutoka bure, kwa sababu ile imani iliyowatoa kule kuwaleta hapa, Mkiondoka hapa mmebeba. Mkitoka hapa mfanani na mtu ambaye anahudumiwa kwa simu. Yeye ni kama bosi yuko kule. Ndio maana ulisema mimi naona lazima nije. Kwa sababu kuna vitu vya ziada, yaani kitendo cha kufika tu hapa kuna vitu vimeshavunjika tayari kabla hata ya maombi. Unajua imani ni kitu cha ajabu sana. Kule kuamini nikifika mambo yangu yatakwenda tayari. Ukikanyaga tu pale kabla hujahudumiwa chochote tayari mambo yameshafunguka. Kwa hiyo utakuja kugundua hivi, kama ni shetani ndio alikuwa anasababisha shida kwenye maisha yako, basi angezuia safari. Unaona? Unaweza kukuta kuna shida ambazo sio shetani, ni uwezo wako mwenyewe mdogo wa kuweza kujua hicho ni kifungo cha namna gani. Sasa ndio maana nimekuja, lazima nitoe kwanza elimu ya imani, ifungue kwanza hiyo nafsi. Dhambi humfunga mtu, maana yake maovu. Kwa hiyo mtu anaweza akajitafakari kwamba hivi uovu gani ambao unaweza kusababisha mimi nifunge hivi? Uovu gani? Uovu gani utanifunga namna hii? Kwa sababu si kila uovu unamfunga mtu kwenye kila eneo. Si kila uovu. Yaani maana yake ni kwamba mtu akifungwa kiuchumi sio lazima awe mlevi. Kuna walevi wengi tuna mapesa wanazo. Tunaelewana hapo eh? Mtu kufungwa kiuchumi sio lazima awe mzinzi. Kuna wazinzi wengi wana hela. Tunaelewana hapo eh? Kwa hiyo dhambi ya kiuchumi wakati mwingi sio kwamba ni dhambi, yaani kufungwa kiuchumi sio kwamba ni dhambi zile wanazozijua watu. Ni dhambi kabisa, lakini ni zile ambazo wengi hawazijui. Maandiko yanasema kukosa maarifa ni dhambi pia. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nyinyi mmekuja kutafuta maarifa, kwa sababu mkishapata maarifa ameshafunguliwa. Jambo la pili ambalo hufunga watu ni laana. Ya kwanza ni dhambi, ya pili ni laana. Kwamba wewe una dhambi yote, ni laana inayopitia kwenye damu za kuzaliwa ambazo hugeuka kuwa tabia mbaya inayoharibu maisha ya mtu. Yaani umezaliwa kwenye familia ambayo ni wavivu ama wanaoamini kwamba wao ni maskini mpaka kufa. Na wewe umezaliwa mle, akili yako imejenga, unaamini kabisa kama baba hakuweza kununua gari, hakuweza kujenga nyumba, mimi nitajenga kweli? Mimi jitafutie tu maisha nipate hela ya kula na kunywa. Hiyo tayari ni dhambi imeshakuwa kwako. Kwa sababu for me ninachoamini ni kwamba you can do better more than your parents. Yaani wewe unapowaza cha kufanya maisha, unawaza kuwa mkubwa kuliko mzazi alipokuwa. Kwa sababu nguvu ya mtoto inapaswa iwe double. Yaani mtoto anatakiwa na nguvu mara mbili ya nguvu ya mzazi. Why? Ameelimishwa na mzazi, alafu amejielimisha mwenyewe. Kuna vitu amejifunza mwenyewe na kuna aliyofundishwa na mzazi. Kwa hiyo ana double anointing. Sababu kama mzazi amekufundisha kufanya kazi ufanikiwe, bado umeyasikia sehemu mbalimbali pia wewe mwenyewe. Kwa hiyo anakuwa na double anointing. Kwa hiyo mtoto lazima awe zaidi ya mzazi wake, afanikiwe zaidi ya mzazi, awe ana akili nyingi zaidi kuliko mzazi. Yaani mtoto kuwa na akili nyingi kuliko mzazi ni kitu halali kabisa, kwa sababu kuna mambo ulimfundisha wewe, akili zako zote uliziwekeza pale, kabeba, alafu kuna mengine ambayo yeye atajifunza kwenye maisha, anakuwa na double ambayo wewe utakuwa uyajui kwa sababu ulimfundisha wakati ule, na wakati ule sio wakati huu. Wakati huu kuna mambo mengine. Kwa hiyo yeye atakuwa na akili zaidi, ana ile ya kwako, alafu ana nyingine mpya ambayo imeingia kipindi hiki. Kwa mtoto anatakiwa na double anointing. Lakini sasa kunaweza kukaa kuna laana inayomfanya awe na double anointing. Kwa sababu gani? Kama wazazi walikuwa na tabia hawapendi kufuatilia kujifunza vitu, hawapendi elimu. Kwa hiyo nawe unapuuza elimu. Ukishapuuza elimu, umefungwa, uelewi kitu. Sababu ndani ya elimu kuna kuelewa mambo. Elimu ndio maarifa. Ukisikia maarifa ni elimu. Kwa hiyo unafungwa pale, unabaki uelewi kwamba basi tena, sasa mimi ndio basi tena. Kwa hiyo ni laana ya kurithi, maanake kuna tabia kutoka kwa wazazi ambayo imeingia Inafanya hivyo hivyo. Kama ni uvivu na unakuwa mvivu. Uvivu hutaki kufikiri mambo, unaona kwa hutaki kuchunguza mambo ya kujifunza na kuwa ufanye nini, hutaki kuwa connected na watu. Yeye alikuwa hawako connected na watu na wewe unakuwa hauko connected na watu. Ni hatari. Kwa mfano, watoto wa kitajiri mara nyingi sana, watoto wa mabosi na matajiri, mara nyingi wazazi wao wakifa wanapataga taabu sana kwenye maisha kama hajaachiwa kitu cha kutosha. Kwa nini? Huwa wanakutana na maisha magumu ya kujifunza maisha ya kuwa karibu na watu, sababu mara nyingi wamejifungia, wako ndani, wako somewhere, wamefungiwa kule kwenye apartment zao, hawatoki kwenda ku. Yupo binti moja mimi nakumbuka alishaikufa kwa ugonjwa wa mawazo, alifariki yani kwa ugonjwa wa mawazo ya kutokuolewa. Yaani mawazo ya kutokuolewa tu yeye alimuua. Lakini nilichogundua sio hayo, kuna vingi alikuwa anajilaumu. Kwanza alikuwa yupo karibu na watu, alikuwa ni mtoto wa bosi mmoja pale mkoa wa Tanga, na alikuwa ameokoka. Nakwambia kwa nini amekufa kwa ajili ya mawazo hayo. Kila harusi ikifungwa ilikuwa wanamkamata kwa sababu akili yake inaruka. Yaani anawaza ya kwangu ni lini. Alafu bahati mbaya kwa sababu ya baba yake kuwa ni bosi, watu walikuwa wanaogopa, wanamuogopa. Yaani vijana walikuwa wanaogopa kumchumbia. Wanahisi kwamba huyu ni mtoto wa bosi, hawezi kukubali. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo athari ya kurisi, yani maisha aliyoyarisi kwa wazazi wake yanamuathiri mtoto. Anakuwa associate na watu. Kwa sababu wazazi ndivyo walivyo walikuwa. Kwa anakuwa ni mtu amefungwa namna hiyo. Matokeo yake mazingira anayoishi mtoto sasa yanakuwa magumu. Zamani ilikuwa ina shida. Bosi mtoto wake anamtafutia mtoto wa bosi mwingine. Mfalme anamtafutia mtoto wake kwa mfalme mwingine. Nina mtoto wa kike huku, una vijana huko. Hebu kama kuna kijana wako anaweza kaona mtoto wangu huku. Unaona? Nina mtoto wa kiume huku. Una mabinti huko. Kama naweza nikaona mabinti wako huko bwana. Yaani wanaanzaga kwa wafalme kwa wafalme kuozana. Mtoto wa mfalme kaoa mtoto wa mfalme fulani. Lakini sasa siku hizi haiko hivyo. Kuna uhuru fulani. Mtoto wa bosi fulani mkubwa kabisa kwenye nchi fulani anaweza akampenda mtoto wa maskini mkulima ambaye amekutana naye kule chuo kikuu. Si unaona inapokuwa? Zamani ilikuwa wanaambiwa no, huyo mtoto ni wa mkulima. Hatutaki. Kwa vifungo, anafungwa asiolewe mpaka apate mtoto wa bosi. Hizi ni laana za mababa. Naita kwamba amezaliwa hivyo. Amezaliwa hivyo kutokana na kurithi mambo ya huko. Lakini vifungo vingine ni kukosa baraka za wazazi ama kutoka kwa watu mbalimbali. Yaani watu mbalimbali wana baraka. Ndio maana moja ya njia ya mafanikio ni mtu kujenga relationship na watu wengi ambao wanakukubali. Kwa sababu gani? Ukizungumzia habari nimekutana na baraka, usidanganye hata siku moja ukasema kwamba kukutana na baraka maana yake ni kukutana na Mungu. Kukutana na Mungu sio kukutana na baraka. Umekutana na chanzo cha baraka. Ukikutana na watu umekutana na baraka yenyewe. Kwa nini? Ukikutana na watu wana baraka ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yako. Ndio maana hata kwenye upendo huwezi kusema unampenda Mungu wakati hupendi watu, kwa sababu ukipenda watu ndio umempenda Mungu. Kwa hiyo baraka za mtu ziko ndani ya watu, na hizo baraka ziko ndani ya watu zimewekwa na Mungu. Kwa hiyo ukizipata kutoka kwa watu, maana yake Mungu ameziruhusu zije kwako. Ndio maana ukikosa connection umekosa baraka. Sawa? Ukikosa connection umekosa baraka. Lakini ukipata connection tayari umeshafunguliwa kwenye baraka za maisha ya dunia hii. Baraka za mwilini nazungumzia. Baraka za mwilini hata na rohoni. Hii ina base mwilini na rohoni. Sababu upendo unajenga mambo ya rohoni.
Yaani unapokuwa na connection na watu, upendo unatokea hapo hapo, unajenga mambo ya rohoni. Lakini hapo hapo unaleta vitu vya mwilini. Unapokuwa na connection na watu alafu wewe umekuwa huna kitu, wale watu vitu vyao lazima automatic vitakuja kwako. Vina njia zake vitapitia. Wewe huwezi kwenda kumsalimia mtu kwako hakuna chakula. Umekaa pale mpaka saa ya kula alafu ukose kula. Utakula tu. Lakini ukibaki kwako na huna kitu, basi pale pale. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ya mtu kupata baraka ni kutoka mahali alipo na kwenda hatua nyingine. Yaani ondoka pale ulipo, nenda mahala fulani, kafanye jambo fulani, kakutane na watu fulani, kakutane na mambo fulani. Pale unakuwa, yani the way unajiconnect na watu na vitu na maeneo mbalimbali, ndivyo unavyojiconnect na baraka mpya za maisha yako. Amen. Mnatazama pale, unasikiliza kutoka Lango la Baraka Tanga, amini Dar es Salaam, madhabahu namba 2 ya Lango la Baraka kwa Nabii wa Ishara Tanzania. Tuko Mbezi. Wewe unataka kuja unakosa baraka hizi, tuko Mbezi. Mbezi mwisho barabara ya Malamba, kituo cha kwa Hakimu, ndipo madhabahu hii ipo. Naona watu wanapiga simu asubuhi ya leo na au mchana, kuna mtu mwingine amepiga nikiwa hapo. Wengine wanauliza uko wapi? Wanasema uko wapi? Hawajui. Tuko Mbezi. Kwa hivyo kukosa baraka za wazazi ni tatizo. Yaani kama mzazi hamuelewani naye, yaani wewe unakosana na mzazi, haupatani, automatic umejidisconnect kwenye baraka yake. Ambapo baraka namba 1 huwa Mungu anaiangalia kutoka kwa wazazi. Yaani Mungu anakuangalia wewe, je, umekaa vipi na wazazi wako kwanza kabla ya mtu mwingine yote? Umekaa vipi na mzazi? Kama umekaa vibaya na mzazi, achana na maombi yoyote yale, achana na kununua upako wa aina yoyote ule, kwa sababu baraka yako imefungiwa pale kwa mzazi. Mpaka uende ukapatana na mzazi kwanza. Mimi kuna mmoja juzi nimemuongoza hapa kwenye maombi ya kujiconnect na baraka ya mzazi ambaye kashakufa. Unajiconnect vipi? Hayo hayanihusu kuelezea hapa. Ndio maana hata wakati nimesema tuna section namba 1, tuna section namba 2 ya ukombozi. Namba 1 ni hii. Ukombozi wa fikra ni ukombozi mkubwa wa kwanza, ambao wenyewe huwa unakomboa maisha ya nje. Ukombozi wa kiroho ni yale maombi tunapokwenda pale tunafanya deliverance ya kiroho. Na bahati mbaya wengi wanakimbilia deliverance ya kiroho wakati tayari kwenye mwili wameshakuwa wana madisaster makubwa sana. Yaani anataka akombolewe kiroho wakati kwenye mwili ana vifungo vimefungwa. Na vifungo vya kimwili havifunguki kwa maombi, vinafunguka kwa maelezo, ufunuo, unabii na mafundisho, ndio vinafungua mambo ya kimwili. Kwa hiyo kukosa baraka kutoka kwa, nimesema ya kwanza ni maovu yanaleta kifungo. Ya pili ni laana za kurithi inaleta kifungo. Ya tatu ni laana kutokana na kukosa kutamkiwa au kunenewa mazuri kwa wazazi, namba 1. Ya pili ni kukosa kutamkiwa mazuri na watu ambao umekuwa nao. For example, umefanya kazi na watu alafu ukawadhulumu pesa zao, umewaajiri watu ukawadhulumu pesa, umekopa ukaamua kwa makusudi hutaki kulipa. Usihangaike na kufanya maombi ya kubarikiwa mpaka ushughulikie hiyo, hilo ni tatizo kubwa. Yaani kuna wengi wamefungwa kiuchumi kwa sababu wanadaiwa na hawajawahi kulipa. Kuna wengi wamefungwa kiuchumi kwa sababu yaani kuna mtu ambaye alikuwa anamfanyisha kazi hakumlipa na akaishia hapo. Yule mtu akaondoka anasema tutaona kama jasho langu linapotea. Sawa? Roho ya yule mtu inalia siku zote. Huwezi kubarikiwa hata nikuombee, hata nikutabirie, mpaka kwanza upelekwe kwenye deliverance ya kuvunja maneno mabaya ambayo umetamkiwa na uliowaajiri ambao kuwapa mshahara, Uliowakopa ambao kuwalipa, mzazi wako ambao ulimuudhi, ama mtu yoyote ambao ulikuwa na mahusiano ya karibu, wengine mahusiano kabisa ya kimapenzi, alafu amemuumiza kweli kweli mtu wa watu. Yaani alimchumbia mtu, yule mtu akajitoa kwa ajili yake, alafu akamsaliti, akaamua kuolewa na mwingine au akaoa mwingine. Yaani iwe ni mwanamke au ni mwanamume. Yule mtu ambaye amejitoa katika mpango wa kwamba tunakwenda kuoana, alafu akasalitiwa, yaani maumivu atakayokuwa nayo kule lazima yampige na huyu. Sasa yatampigaje? Yanachagua popote pale. Kwenye uchumi yanatandika, kwenye maisha ya kawaida yanatandika. Yaani ni kwamba maisha ya mwanadamu yamesetiwa, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yaani ukitaka uvune, panda na uangalie unachokipanda. Ukitaka uvune mazuri, panda sana mazuri, lazima utavuna. Yaani kuvuna ni guarantee. Sasa ukitaka upande uvune mabaya, ujue panda mabaya. Yaani ukiendelea kufanya mabaya kwa watu, ujue utavuna mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hii nimesema kwamba hii inahusiana pamoja na mtu kuchukia maisha yako. Yaani utamkiwa maneno na wazazi mazuri inabariki, tamka mabaya inalaani. Kutamkiwa maneno mazuri na uliokuwa nao, ukishirikiana nao kwenye jambo fulani, kwenye kazi, kwenye ndoa, wakikutamkia mazuri kwa sababu uliwatendea mazuri, unabarikiwa. Wakikutamkia mabaya unalaaniwa. Na inakuwa ni laana kabisa, ina activate kwenye maisha. Ukija kwenye fungu la tatu ni wale ambao wana wivu na wewe. Sasa laana ya namna ile, kama uko na mazuri kwenye eneo lingine, wale wenye wivu juu ya maisha yako huwa laana yao haifanikiwi. Yaani mchawi kumloga mtu ambaye hajadhulumu mtu huwa ni ngumu sana kufanikiwa. Narudia, mchawi hawezi kumloga mtu hapo akafanikiwa ikiwa mtu huyo hana matatizo na watu. Ukiona mtu analogwa na uchawi unampiga, ujue huyo mtu ana kesi na watu. Kuna watu wanalia kwa ajili yake. Yaani uchawi haufanyi kazi isipokuwa lazima kuwe na laana nyingine kwanza. Baba yako ana malalamiko na wewe, mama yako ana malalamiko na wewe, mkeo ana malalamiko na wewe, au mume ana malalamiko na wewe. Kuna mtu mlikuwa mnafanya naye kazi ulimdhulumu. Yakiwepo malalamiko, mtu anayefanya uchawi lazima akikuroga utarogeka kweli. Kwa sababu maandiko yanasema laana isiyo na sababu haiwezi kumdhuru mtu. Na uchawi ni laana. Kwa sababu wachawi wanachokifanya ni kulaani maisha ya mtu. Wanayalaani yaharibike. Yule ana gari, ile gari ile isiendelee, ile iharibike kila siku, gari zake zile zisifanye biashara, anatamka namna hiyo. Kama kweli wewe unadhulumu watu, magari yako yataharibikiwa. Lakini kama udhulumu watu, umwaminifu, unamtolea Mungu zaka, umwaminifu kwenye sadaka, lazima utapata mazuri. Kuna siku nilizungumza maneno makali sana juu ya nchi yenu ya Kenya. Makali sana, na nilisikia Roho wa Mungu ananiambia niseme. Kwa sababu mimi nilishawahi kutumwa Kenya kipindi cha Al-Shabaab kwamba wanakwenda kufunguliwa mlango. Na ndio mwaka wa kwanza kuchaguliwa kwa huyu aliyeachia madaraka juzi, huyu Rais Uhuru. Mimi nilipewa unabii ulikuwa miaka mitatu niliopeleka pale kwamba Al-Shabaab watapigwa, wataondoka pale, lakini kuna maombi ya pamoja ya taifa na tukio yaombe. Ilifanyika tukio la ajabu sana kwa sababu nilipeleka onyo mwezi wa 4 mwishoni na maombi yalitakiwa kuanza tarehe 1 mpaka tarehe 21. Barua nilipeleka pale kwenye kanisa moja la Binance. Kuna mtu mmoja yuko hapa. Inasemekana hivi karibuni amejiunga na Wasabato. Nasikia hapa Mombasa kuna kanisa moja lina television. Achana na huyu nani Ezekiel, kuna mwingine yuko hapa. Niliacha ofisini kwao zile wafanye maombi kwa yule mtumishi pale. Ana TV. Wakasema watashughulikia, hawakushughulikia ile. Na unabii ulikuwa unasema wakichelewa ikifika katikati ya mwaka kutatokea damu nyingine. Ndio wakauawa wale polisi 20.
Kwa vile ulikuwa wakati huo upo na mkubwa kabisa, unakumbuka walichinjwa polisi 20. Hapo ndio kukaitishwa maombi ya nchi nzima. Baada ya maombi Mungu akatenda alichokisema kwenye unabii niliopeleka Kenya. Ule unabii upo, yani mpaka leo ninao, yani nakuweka inaweka kwenye document. Upo kabisa, uko kwenye maandishi, kila kitu kiko pale na mambo yote yalitakiwa yafanyike. Sasa juzi nilizungumzia kuhusu Kenya kwamba taifa la Marekani si lina nguvu duniani na lina uwezo, si ndio? Sababu ya kwanza na ishara ya kwanza ni kwa sababu pesa yao nao ina nguvu. Kwa kawaida pesa ikiwa ina nguvu, lazima watu wale wawe na nguvu. Kama pesa itakuwa ina nguvu, watu hawana nguvu, kuna laana kwenye hiyo nchi. Ndio nilizungumzia hiyo juzi kwamba Kenya kuna laana ipo Kenya pale ya kitaifa ipo. Kuna laana ya kitaifa. Na ndio maana wakati mliposema watu mtakuja, nikasema amuondoke, lazima mchukue mchanga wa Tanzania. Hapo nitawaelekeza cha kufanya. Kuna kitu nitawaelekeza. Mungu Roho Mtakatifu ananiambia hawa waondoke, wasiishi katika mfumo wa laana ya Kenya. Si unanielewa vizuri? Tanzania na Kenya, pesa ya Kenya ni kubwa mara 20, mara 18, 19 ya Tanzania. Lakini afya nchi yenyewe ni ndogo, ilitakiwa imudu watu wake vizuri sana. Sasa angalia Tanzania ambayo hela yake ni ndogo inakuwa iko chini. Maskini wa Tanzania ni beta kuliko maskini wa Kenya. Yaani hiyo ni kweli kabisa. Yaani mimi mwenyewe nimehusika kusaidia baadhi ya watu wa Kenya. Mimi mwenyewe kutuma pesa kusaidia kwa ajili ya hali ngumu. Nimehusika kutuma kabisa pesa Kenya. Kusaidia mtu fulani ainuke. Uganda pia nimeshawahi kutuma. Na nielewa vizuri? Why? Kenya haina tabia ya kutoa. Yaani ikishapokea, watu wao wakishapokea hawatoi. Na waliojifunza kutoa Kenya ndio watakaofanikiwa. Na ndio maana wewe nimekuja hapa, nitakupa siri zote hapa. Nitakupa siri zote na hutasahau. Hutasahau hiyo breakthrough itakayotokea. Na huyu mtoto wako pia umrithishe. Kwa nini Amerika wamebarikiwa sana? Hawana visima vya mafuta, lakini wanakuwa wanabarikiwa zaidi kuliko mataifa ya Kiarabu. Kwa sababu wao walishikilia swala la kugive. Yaani walishikilia swala la kutoa na kusaidia. Ndio maana kwao unakuta issue ya maskini. Yaani hakuna maskini ambaye ni maskini asiye ambaye ni total. Humkuti ambaye ni total. Kwa sababu wana roho ya kugive. Na kwa sababu wana roho ya kugive, unajua tabia ya roho ya kugive ilivyo? Iko hivi, ukishakuwa na roho ya kutoa, ukishaanza kutoa hivi, kama ukishaanza kutoa pesa bila kuwa na kinyongo, unatoa. Kwa mfano hivi umekuja, unasema kwa sababu ni mara ya kwanza nimekuja, wacha nipande sadaka sijawahi kupanda. Unanielewa vizuri? Au sadaka ile, kwa sababu sadaka ile automatic, sehemu ya sadaka ile mimi, kwa kuwa najua umekuja kwa ajili gani, lazima nichukue sehemu yake niipeleke nikapande. Si unanielewa vizuri? Ndio ninavyofanyaga mimi deliverance nafanya. Ndio maana lazima itoshe kuwepo madhabahuni na kupanda. Kwa sababu lazima nijue huyu mtu katika maisha yake ana shida nini kwenye swala la uchumi, fedha. Okay, Mungu amesemaje kwenye swala la uchumi? Aguswe nani? Ukimsaidia maskini umemkopesha Mungu. Ngoja pesa yake sehemu yake niende nikamkopeshe Mungu. Sasa natafuta maskini. Unaona? Napeleka huku nikiwa natamka pesa hii ni ya yule mama kutoka Kenya. Naipanda ndani ya huyu mtu maskini. Atakapokula, yani yeye mali fedha alizostahili kuwa nazo ambazo hakupata kwa kula fedha ya mama huyu, basi fedha angetakiwa apate yeye iende ikatokee kula yule mama. Kwa sababu kwa kawaida unapomsaidia mtu umechukua sehemu ya maisha yake. Watu wengi hawajui hivi. Ndio maana kule Ulaya wana mfumo ule wa kusaidia maskini na kuwapa watu sehemu yao. Yaani kuna sehemu ambayo maskini wasio na kazi wanapewa pesa. Nimepata ushuhuda kutoka kwa rafiki yangu ambaye yuko kule, anaitwa John.
Maskini wenyewe pia hawatamani kuonekana kwamba wanaenda kuchukua hiyo hela. Wanajisikia vibaya kuchukua hela ya kupewa. Why? Ile nchi sio ya maskini. Kwa hiyo maskini mwenyewe hajisikii kuwa maskini. Hapendi kuwa maskini, anachukia. Lakini angalia Tanzania, angalia Kenya, angalia Afrika, mataifa yote ambayo ndani yake kuna maskini original. Ukisikia maskini original maana yake kuanzia rohoni ni maskini. Na umaskini mbaya zaidi ni wa kuanzia rohoni. Ukitaka ujue wewe ni maskini kuanzia rohoni, ukiona wewe unapotoa unaumia sana. Yaani kugive kwako ni tatizo. Ujue wewe ni maskini kuanzia rohoni. Ukimwona maskini anatoa, huyo ni tajiri. Bado tu it's the matter of time. Bado muda mfupi tu hata ishi maisha tena ya kupungukiwa. Ukiona mtu ni maskini lakini anajisikia kutoa na anatoa, lakini hana vitu vya kutosha, lakini bado anatoa, huyo ni tajiri rohoni, sio maskini. Kwa sababu maskini wa rohoni huwa ni kwamba anakuwa mchoyo kwanza. Dalili ya kwanza, hata anacho hatoi, anaogopa kitapungua. Kwa nini anaogopa? Umaskini uko ndani. So taifa la Kenya, nimekuwa nikimuuliza Mungu sana kwa ajili ya taifa la Kenya. Why taifa hili liwe na watu wengi sana maskini? Unajua Kenya inaongoza kwa kutoa watu kwenda kutafuta maisha Uarabuni. Na usifikiri ile ni bure, inatokana na, yani ni uhalisia wa maisha ndio unaoonyesha watu, yani hiyo hali. Kwa nini waende wengi? Wengi wako kwenye maisha magumu na wanataka watoke kwenye hayo maisha. Kwa hiyo nilimuuliza Mungu, ndio maana siku nilirusha ile clip. Why Kenya ina pesa, ina Afrika inakamata Afrika Mashariki, yani Uganda pesa yao ndogo, Tanzania pesa yao ndogo. Why sisi Tanzania tuishi maisha, hata ukikuta maskini Tanzania ni maskini, unaweza kusema huyu anajiandaa huyu, hata anasema maskini. I'm telling you, ukikuta maskini Kenya ni original. Ni maskini asilia. Kweli hana. Anaishi maisha magumu kweli. Kwa nini? Ni kwa sababu kuanzia viongozi wa nchi ni wachoyo. Unielewa? Mbaya zaidi ni afadhali waishie viongozi wa nchi mpaka watumishi. Madhabahu za Kenya ni wachoyo. Na nasema hadharani hivi ili watu waelewe. Madhabahu za Kenya ni wachoyo. Na hali hiyo ikija ikitokea Tanzania pia tutafesi hali ile ile. Tanzania juzi nimesema sana, nimezungumza sana hapa na huyu nani fundi wangu wa mitambo hapo ni shahidi sana. Nilisema sana ni aibu sana mtumishi wa Mungu kuwa na shazi kubwa la watu kama watu 1,000 namna hiyo, alafu katikati ya hao watu kuwe na maskini. Ni shame kwa yule mtumishi. Mbele za Mungu ni aibu kubwa. Yaani akili yako umeshindwa kufanya chochote katika watu 800, maskini 200. Yaani uwezo wa watu 800 umeshindwa kuutumia kubadilisha maisha ya maskini 200. Maana yake wa kwanza kabisa ambaye ni dhalimu namba moja, mwenye dhuluma namba moja ni mtumishi wewe mwenyewe. Sasa hiyo hali unaiona inatokea Kenya, wadhalimu namba moja sio wote, ni kundi kubwa la watumishi wamekuwa wadhalimu. Ndio maana kundi kubwa la maskini wamekuwa na hali ngumu kuliko mataifa ya jirani hapa. Na hiyo naambia mtubu, hiyo ni dhambi, mtubu kabisa. Yaani kama ukiondoka na hata dhambi ya kuiombea Kenya ni roho ya kusaidiana iwepo. Kenya roho ya kusaidiana ndio hamna. Na nikisema hivyo nafikiri labda nasema vibaya. Sisemi vibaya, nasema hilo kwa Tanzania kilichotuponya na kutuepusha na hiyo balaa, Tanzania kuna roho ya kusaidiana. Yaani watu, yaani uchoyo original haupo. Yaani mtu anaweza kuwa mchoyo lakini hawezi kuwa mchoyo original. Mchoyo kabisa ile mchoyo huku hayupo. Yaani mtu kumnyima mtu huku wakati anajua huyu mtu ana shida ni ngumu, mtu anyimi, hawezi kwanza. I'm telling you, Kenya bwana, kuna damu pale bwana ambayo hakika hapo kunyima hata huna, unanyima kweli. Na anajua huna, hakupi. Na akikupa atataka kujeruhi kwanza ndio akupe. Na nielewe? Lakini Tanzania hapana, Tanzania ni wachache wako hivyo. Kundi kubwa wana roho ya kusaidia. That's why neema imepatikana kwamba nchi imekuwa sasa maskini wake si maskini ule, kwa sababu tayari walionacho wanaachia sana. Tuko pamoja, mnanielewa vizuri? Yaani wanaachia sana. Sasa Nilionya juzi Tanzania kwenye baadhi ya hao watu kwamba wana makundi ya watu mengi, yaani unashangaa kabisa kwamba mtu kaishauza mafuta na maji miaka mingi tayari, imetosha hata angeitumia hiyo dhambi yake ya kutapeli pesa watu, aanze angalau kutoa kwa maskini. Hana foundation yoyote ya kundi la maskini, unasikia anazindua hoteli mahali fulani huko, tena hoteli ya mabilioni ya pesa, unasikia amenunua manyumba kadhaa huko amepangisha. That is good, but baada ya kupata zile pesa unatufanyia nini kwenye taifa la Tanzania ili Mungu akuhesabu kwamba wewe ni mtumishi wake? Huwezi ukawa mtumishi wa Mungu wakati huna ripoti ya kundi la maskini unaowatunza, wakati wewe una uwezo mkubwa kabisa, na hata ungetunza hao maskini huwezi kufilisika kwa miaka mingi sana inayokuja. Ile ni udhalimu. Yaani ukifa na hali ile, yaani ni wewe ni mtumishi ama wewe ni tajiri, ukafa na utajiri mwingi unao. Mimi leo yaani nina nyumba tu ndogo, nimejenga nyumba tu ndogo, alafu na viwanja viwili pamoja na utumishi wangu wote huu, na viwanja viwili, hata sijavijenga nyumba ya maana. Hiyo nyumba ndogo ni nyumba ya utumishi, sio nyumba nisema nyumba kama nyumba ya familia hasa, ni nyumba tu ya utumishi, nimejenga kwenye kanisa langu lililoko Tanga. Lakini tayari nikisema nipige hesabu ya watu ambao nimewasaidia siwezi kuhesabu. Nimesomesha baadhi ya watu, pamoja na kwamba sina bado sijajenga, lakini nimesomesha. Kuna watu wametoka kwenye hali fulani huko, walikuwa wameshika, kuna mabinti wamekuwa maisha magumu, nimewapa mitaji. Watu sasa hivi wengine wamesimama wenyewe sasa na mitaji yao, pamoja na hela ndogo nilionayo. Nimekuwa mwaminifu kuitumia kwamba nikifa leo au kesho, guarantee ya kumuona Mungu na ile andiko linalosema nilikuwa na njaa hukunilisha halitanipata. Nilikuwa sina mavazi hukunivika halitanipata. Na napambana na hiyo kwa sababu mimi ni mtumishi. Maswali ambayo madhabahu zitaulizwa ni jinsi gani uliwasaidia wenye shida, yaani wenye watumishi, maswali yatakayowapiga sio ulikwenda ukabatiza wangapi. Never. Never. Eti ufike mbele za Mungu eti hesabu ya waliobatiza ndio kuokoe, haitakuokoa. Kitakachokuokoa ulikuwa na roho nzuri kwa watu na huruma, ama ulikuwa na roho mbaya? Hicho ndio kitakachokuokoa. Inawezekana ulikuwa unabatiza watu lakini una roho mbaya, choyo, husaidii watu, lakini unabatiza watu, unahubiri, haitakusaidia. Ndio maana Yesu akasema hivi, kuna wengi watakuja kuniambia nilitoa unabii kwa jina lako na kuponya magonjwa na miujiza mingi. Usiishie hapo tu. Kuna wengi mpaka leo wanajiaminisha kwamba mbele za Mungu watakuwa salama eti kwa sababu tu nimefanya unabii, nimetoa mapepo, nimeombea watu, nimebatiza watu, nimeongoza kanisa na watu walikuwa ni wengi. Haisaidii kitu hiyo mbele za Mungu. Mungu atamuuliza mtu, you personal, umefanya nini kwa walio na shida? Achana na kuombea. Kuombea sio wa kwako. Ya kuombea ni nguvu ya Mungu ilimponya, sio wewe. Alipokuwa na njaa, wewe na wewe ulifanya nini? Kwa sababu kama ulimwombea, si nguvu ya Mungu iliponya, sio wewe. Tunataka ya kwako. Wewe ulipokuwa una hela, ulipomuona mtu ana shida na njaa, ulifanyaje? Hayo ndio maswali yatamhusu kila mtu binafsi. Ole wenu wachoyo, ole wenu msiojitoa kwa wenye shida. Ndio maana nimekuwa nikiwaambia watu wanaotolea madhabahu, na wengi wameshajiunga tena hivi karibuni, wasio na shaka na hii madhabahu. Na hawana shaka sababu wanaona. Kuna kipindi nimefunga safari kwenda Zanzibar, kwenda kutoa tu msaada. Kwa nini? Nilikuwa nakwenda kinabii zaidi kwamba ni Tanzania hii nimeigusa, nionekane nimegusa Zanzibar, nimegusa na Tanzania bara. Nimewapelekea msaada kule, ni watu wengine sio Wakristo, wale watu walikuwa ile kanisa lilotembelea. Waliitwa watu kutoka nje, sio washirika. Alafu akasema kuna baadhi ya washirika ambao nao ni maisha hayo hayo maskini kabisa. Tulikwenda kutoa msaada kule na bado nitakwenda tena. Na mpango hata Kenya kuja kufanya hicho hicho. Tafuta sehemu ambapo kabisa kuna hali ya chini, nikapanda hapo sasa, nakwenda kwenye viwango vya kushika Afrika Mashariki, kwa sababu kwenye upande wa kutuma Kenya nimeshasaidia, Uganda nimeshasaidia, nimeweka alama kwa sehemu ndogo sana, lakini nimeshasaidia. Kuna ukombozi mkubwa sana ukifahamu ya kwamba kumbe vitu vingine vinavyoweza kunitoa katika matatizo Ni mimi mwenyewe kuamua kufanya kitu fulani kwa ajili ya wenye shida. Kwa ajili ya wenye shida. Kwa mfano sasa hivi Mungu akubariki sana huko kwenye maombi tangu natoka Kenya kule. Umefanya jambo la maana. Lakini maombi yako hayatakuwa na tija yasipoambatana na ni kitu gani kwenye maombi kama hayo ulifanya, kwa sababu that is called the covenant and fasting for covenant. Yaani unafunga kwa ajili ya agano. Agano lipi? Kuna jambo limekusumbua muda mrefu, ndio unatakiwa uliweke hapo. Mimi nimeshawaambia watu mara nyingi, wasipende watu kufunga bila malengo. Ukifunga bila target, utafunga kila mwezi na hutaona matokeo. But unaweza ukafunga hata kwa mwaka mara hii, alafu ukawa umepata breakthrough ya miaka. Ndio maana Yesu alifunga tu siku 40 akamaliza akatulia. Ndio zimekuwa recorded. Miaka 3 ametulia. Wala tusikii tena ikawa rekodi akiwa amefunga tena siku 10 na ngapi. Husikii tena. Kwa nini? Aliamua kufanya kile kitu one in all. Sasa kuna wengine wamefanya kufunga ni maisha. Kufunga sio maisha. Kufunga ni kuenergize imani. Sasa bahati mbaya ukienergize imani ambayo haipo, ndio matokeo huyaona. Kwa nini? Imani hujengwa kwa kupitia maarifa. Kama hivi umesikia? Umesikia unajua wewe mtoaji, alafu wewe sio mtoaji, alafu unafunga wakati huo ili Mungu afanyeje? Ajibu. Wakati Isaya 58 anazungumza kwamba kufunga kwa namna hii ndio nilikochagua mimi. Mimi nilichokisema kufunga si ili mtu afungue vifungo vya uovu, ndio haya nilikuwa nafundisha. Si amuonapo mtu ametupwa amlete kwake amtunze ambaye ana shida, si ampe mwenye njaa chakula. Kwenye Isaya 58 imeandikwa hivyo. Amuonapo mtu yu uchi amvike nguo. Alafu anamaliza anasema ndipo mtu atakaponiita nami nitaitikia. Uone maneno kama haya kwamba ni deliverance kwenye maisha ya mtu. Kwa sababu watu wengi wanafunga, lakini after all akishafunga akimaliza hamna kitu anachokifanya. Yaani mimi siku zote nasema usimalize kufunga kama hujaandaa kwa kufanya kitu fulani kwa wenye shida kuliko wewe. Yaani hata kama wewe ni maskini, basi kamsaidia maskini mwingine aliye chini ya wewe. Ama peleka kwenye madhabahu ambayo ina tabia ya kuwagusa wenye shida na maskini. Kwa sababu ya kwako itakuwepo, itaenda fanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi niwaambie hivi, kufanikiwa ni garantii, lakini je, umefunguliwa? Kwa sababu huwezi kufanikiwa kama umefungwa, na huwezi kufunguliwa kama hujakuwa na ufunguo wa hicho kifungo. Ufunguo wa kifungo cha mtu cha ndani ni kufunguliwa mbali na maovu, cha nje ni kupata hekima na maarifa. Maana watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa ukipata maarifa umepona. Ndio maana ninapomaliza sasa hivi, vifungo vikubwa kabisa kwa watu asilia kabisa ni maovu ya mwenyewe mtu, maovu ya kurithi, imani yake, vinavyoathiri watu, imani. Yaani achana na yale maovu tu, na imani yake inafuata. Kwa maana kwamba makosa yako yanaweza kukupunish kwenye maisha, makosa ya wazazi wako yanaweza kumpunish. Ndio maana kuna watu baba alikuwa na kisukari na yeye ana kisukari, unaona? Lakini cha tatu kinachokumpunish mtu kukosa imani. Maana yake kwa sababu huishi kwa imani. Maandiko yanasema mwenye haki wangu huishi, ataishi kwa imani. Kuishi kwa imani maana yake ni kubelieve whatever you feel, you think, you say. Sasa kama unaamini wewe unachosema itakuja kufanyika, kwa nini ulijitamkia mabaya? Sawa? Na maandiko yanasema umefungwa kwa maneno ya kinywa chako. Kuna watu wamefungwa kwa maneno ya kinywa kwa sababu hawajui kwamba faith inaweza ikaleta athari kwenye maisha. Kule kuamini kwako tu, ukiwa unaamini imani kubwa, jichunge sana na kwenye maneno yako, jichunge sana katika kufikiri, jichunge sana kwenye maamuzi, kwa sababu kila maamuzi yako yataingiliana na imani. Faith itaingia mle ndani. Ukisema Yaani mimi niseme kwamba sitaweza hii kitu kabisa, alafu tena baadaye ukagaidi ukasema ngoja nianze kupambana. Utakuwa unapambana na maneno yako, upambane na kile kitu. Ulisema kazi hiyo utaiweza, alafu unasema kwa vile na shida ngoja nijaribu. Lile neno lile utapambana nalo. Umesema unaishi kwa imani, alafu umesema hii kazi utaiweza, alafu unasema ngoja tu nifanye. Ngoja tu nifanye, wakati ushasema kwamba hutaweza. Na wewe unaishi kwa imani. Tayari ile roho ya kutokuweza inaingia kwenye, utafanya lakini utaweza kwa sababu ushajifunga. Wewe ushasema kwamba mimi kwa maumivu haya mimi sitataka kuolewa tena. Alafu baadaye umesahau na unajua unaishi kwa imani. Ndio maana nikasema watu wanaathiriwa na mambo mengi sana. Alafu unakwenda unataka upewe mafuta ukajipake. Yatakufaa? Wewe ushajifunga kwa maneno yako, leo ujipake mafuta eti ya upako, maji ya upako, chumvi ya upako. Na siku zote nasema haya maneno nayo yale pale. Lakini siwezi kutumia vile vitu mpaka mwongozo wa Roho Mtakatifu ili vikawe effective kwenye maisha ya mtu, ili vilete matokeo. Lazima uwe mtu huo, uwe real, uwe unachohubiri na unachofundisha ni kweli. Wewe una kazi ya kuombea tunapopaka hata mafuta wakati the source of their problems hujaishughulikia. Atajipaka mafuta yanakuwa ni ya kujipaka, akijiweka maji yanakuwa ni maji ya kuoga kama kawaida. Hayawezi kuleta effect kwa sababu maandiko yanatuthibitisha kwamba shetani ndio huwa anafunga watu kwa kupitia mashtaka alionayo juu ya watu. Sasa anajua kabisa wewe uligombana na baba na wala hujapatana naye, amekufunga, alafu mafuta ndio yafungue. Hata kwa akili za kawaida tunaona kabisa that is lie, ni uongo kabisa. Yaani nimekosana na babangu, sijapatana naye, baba amenitamkia maneno ya kunilani, eti nikipakwa mafuta eti laana inaondoka. Nani kasema? Ili nibarikiwe ni lazima nimuombe msamaha nani? Nani? Si baba au mama ambaye nimekosana naye. Ndio maana maandiko yanaelezea kwamba unapokwenda madhabahuni ili utoe sadaka, make sure kwamba tayari umepatana na mtu uliyekosana naye. Vinginevyo iache tu sadaka usiitoe. Inamaanisha hivi, Mungu hatamtendea mtu yoyote ambaye yuko vibaya kwenye maisha yake na watu. Yaani maisha yake yako vibaya, hawezi kumtendea. Bwana Yesu asifiwe. Niwaage hao watu ili nipokee hii simu hapa kwa ajili ya kuendelea kuhudumia watu wengine. Mungu awabariki sana uliokuwa unafuatilia. Hii nilikuwa natoa hapa ni misingi ya deliverance, misingi ya ukombozi. Kabla hujafanywa maombi, hujafanywa deliverance yoyote, haya niliyoyasema usipoyaelewa huwezi kuwa delivered, ufunguliwi hata ufanyeje. Haya ndio deliverance ya nafsi, deliverance ukiyafanyia kazi, spirit yako imekuwa delivered, soul imekuwa delivered, body yako imekuwa delivered, kwa sababu utakapoomba maombi yataleta majibu, kwa sababu tayari unajua ulichokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwaage nikisema kwa elimu, nilikuwa tunawapeni chakula cha mchana kwa sababu ya wageni au kutoka Nairobi. Bwana wabariki sana, mmepata faida kupitia ujumbe uliotakiwa upate hao wageni, na tuwasiliane kwa namba yetu ile 0715645150, 0715645150. Unaweza ukaongea na mimi kupitia namba hiyo ukaelekezwa namna gani unaweza kupata huduma kwenye hii madhabahu kama vile wengine wanavyoendelea kupiga. Barikiwe sana na kwa elimu.